Kama Dr. Kumbuka, sasa hivi Diamond yupo katika anapeperusha bendera ya Bongo Flava kwenye upepo wa BET, au sio? Una nini cha kumwambia Diamond sasa hivi yupo katika tuzo ya BET?
Tunampongeza. Kwa nini simpongeze wakati kwamba ni mtu ambaye amekuwa yeye mwakilishi? Tuache uzalendo wa huu kusema timu hii timu hii. Inapotokea wakati wa kufika mtu anafanya kitu kizuri unampongeza, kwa sababu hata usipompongeza yeye itakuja kwa babako hiyo tuzo, au ya mahindi ya kuchoma au ya kuchemsha. Au kwenu mna tuzo hata kibakuli tu labda mlipewa, au ya mtungi tu labda kuwekea maji wazee wa zamani. Kwa hiyo ikifikia wakati iko hivyo, ndio maana nilikwambia kitu kimoja katika maisha yangu, sipendi kumzungumzia mtu vibaya. Yaani mimi mpaka ukiona mtu anamzungumzia vibaya basi mimi namzungumzia, yeye kanizungumzia na mimi nimemzungumzia vibaya. Lakini vivi no. Mimi napendaga mtu ambaye mimi napenda tu focus kwenye muziki. Tushindane na tena kwenye muziki. Sawa, wewe unamsupport nani, unamsupport huyu. Wewe unamsupport nani, unamsupport huyu. Tushindane kwenye muziki, sio kwa ubaya, sio kwa matusi wala sio kwa vijembe, hapana. Kwa muziki. Hivyo.
Dr. Kumbuka, sasa hivi mtandao wa Instagram umekuwa unatumika vizuri sana na kila mtu anatamani kuwa msemaji wa mtu, kwamba unasema kuna machawa siku hizi, kwamba kila mtu anatamani kuwa.
Mimi nasema kwenye maisha yangu kila kitu kwangu cha furaha tu. Sababu cha kunikera huna. Zaidi tu labda utanisisitiza tu nile ukifanya unachokemea. Kwa ndio hivyo. Kwa mimi nashukuru.
Sasa hivi unajiita team support muziki mzuri.
Unaona vizuri eh? Kila mwanadamu anapaswa kupewa moyo. Sio kwamba ndio maana kwamba tofautisha mimi na wao makunguni wengine. Ninachoongea kitu kimoja kwamba sio wote tujazane sehemu moja. Haina maana. Wote wanafanya vizuri. Wote maisha yangu naishi kama watu wengine ya kawaida sana, yani ya peche ya roro. Unaona vizuri? Mimi hivyo nashukuru Mwenyezi Mungu, riziki inapatikana. Dr. Kumbuka ni mtu ambaye anapiga sio kila mtu, anaongea kila mtu na anaweza kuongea kwa ustaarabu kimya akatulia kuliko hata wanaongea mitandaoni.
Kwa hiyo kwa siku ya leo tutegemee uwepo wako, utawahamasisha vipi wani watu wengine ambao wanaona Dr. Kumbuka hawezi kufanya lolote, labda walikuwa wanahisi hawezi kutokea leo katika after party ya Harmonize?
Ya mimi labda Konde kama Konde isitokee labda patika miezi mbili labda sipo. Ila kama nipo nakuja muda wote. Unaona vizuri, nakuja muda wowote. Nimekwambia sio huyu tu, mziki mzuri. Usishangae kesho nikutataje kwa lingine nimekaa. Maswali yakaisha, nishajibu leo. Kwa hiyo hivyo mimi Konde Gang yuko moyoni, sawa eh? Team support mziki mzuri. Hivyo wasanii wote sasa hivi na support.
Kwa sasa hivi
Kumbuka, labda tuje kwenye swala moja hivi la ulikuwa ni mtu wa karibu sana na Dida, na Dida juzi tu amefunga ndoa. Unasemaje ili kuhusiana na wewe mtu ambaye ulikuwa ni mtu wa karibu sana na Dida?
Jambo zuri, ndoa ni neema ya Mwenyezi Mungu na nusu ya dini pia. Kwa hiyo nimeshukuru, kitu kizuri. Hata ukiangalia kwenye page yangu pia nilimpongeza kwa sababu ni neema. Sasa unaona manema kubwa na mashallah mume rumbota mtu mkubwa, kwa hiyo ni kitu kizuri zaidi.
Kwa nini hukutokea?
Nini? Sikuwepo, nilikuwa Dubai. Yeah. Na kama ulisipatia comment nilikwambia post nilikwambia kwamba niko mbali, ila ningekuwa ningeenda.
Mwaliko vipi ulipata?
Yaani mimi familia sina shida ya mwaliko. Mwaliko wa nini? Hata ningeenda ilikuwa hamna mtu kunizuia, ila sikuwepo.
Lakini comment zinasema kwamba yeye kwa kuwa amefunga ndoa nyingi sana ni kwamba hatadumu katika hii ndoa aliyoifunga sasa hivi, kwamba kashaolewa mara nyingi kama mara tatu hivi.
Wewe kama umejua ameolewa mara tatu mara nne, sasa unaniuliza mimi wa nini?
Unalizungumziaje?
Mimi sijui kama shehe kuolewa mara tatu. Mimi najua ndio watu wake ya kwanza. Ambao mimi nimemjua, mimi najua ndio watu wake ya kwanza. Hizo zingine za kwako wewe.
Kwa sasa hivi mahusiano tu mzuri na Dida.
Okay.
Hii kwani nilikuwa na msichana mbaya? Mbona tuko vizuri tu. Tuko shwari kabisa.
Kumbuka kidogo hapa katikati kumekuwa na sintofahamu baada ya mahusiano ya Harmonize na Kajala kuweza kuvunjika, au sio bwana? Na leo amefanya press na waandishi, kazungumzia hili swala la mahusiano yake kati na Kajala ambavyo alivyokuwepo mpaka kuvunjika. Lakini pia kuna issue ambayo sasa hivi na trend sana kwamba Harmonize kuna mtu ambaye yupo katika, hebu tuweke hili swala kidogo.
Ndio nini sasa? Ukuleti naye wewe unabdetisha.
Ndio nakuuliza sasa, tutaki swala hili swala.
Ndio jambo liko hivyo, mambo fawaksha, mambo meupe kama tishu. Yaani mambo yanaeleweka kama unavyoona, picha kubwa, bango kubwa.
Tusamee basi, huyu mrembo ni wa wapi?
Asubutu wewe, afikiri nataka mwanamke sana sugu. Taksi mwanamke ana sugu kama vile kapewa tenda kupiga watoto makonzi. Mambo meupe nimekwambia. Mambo zati zati zea zea. Mambo zisi zisi. Subiria. Na sasa hivi ndo tumwambia kabisa Konde kwamba biashara kutafutia wanawake ambao wako smart. Kwa iko hivyo. Kwa anakuja shemeji tayari kashatimba hapo.
Kwa hivyo mjini sasa
Leo hapo naweza kwa surprise kubwa, tulia nimekusanua hilo.
hapo vizuri.
Yaani hiyo leo weka hapa. Kwa siku ya red carpet.
Yeah.
Utamwona mtoto anapita hapa na hatua zake anapima kiwanja. Umeti.
Fadhila zake ni kumwandika. Kwa hiyo nimeona ni kitu Kubwa na nimekifanya kwa sababu kumpa heshima Mo, kwa sababu Mo ni mtu ambaye amenisupport katika True Love na ngoma ambayo naona impact yake baada ya yeye kufanya kile kitu.
Okay, pengine watu walitegemea kuona ile caption bwana featuring Mo, tungesikia sauti hata ya Mo hata akicheka basi. Lakini ikawa empty mshua.
Hamna attention kunazitaka kama zile nimezipata na amefanya nyimbo imekuwa kubwa zaidi na nimshukuru.
Ile ngoma alimtumia before kabla hajatoka?
Hapana, yani kwa kipande yani sijui amekitoa wapi. Inaonekana ni mshirika wa TikTok pia.
Eh.
Yeah.
Big time, big time. Sasa hivi unavyoona muziki unavyoenda, Tundamani ulitoka kipindi cha katikati, siwezi kusema kama wrong time sana wala kizazi sana.
Yeah.
Kwa hili duara la muziki linavyoenda sasa hivi, unafikiri muziki unaelekea wapi?
Yeah, mziki unaenda sehemu nzuri tu. Mziki ni biashara kubwa, lakini kitu kikubwa ni kwamba tunafanya sound moja, yani tunafanya mziki mmoja watu wote. Kwa hiyo kitu kibaya, yani kila mtu afanye sound ambayo sikio la msikilizaji lisikie kila test ya mziki. Amsikie Tunda kwenye sweet reggae, amsikie huyu katika kitu kingine, amsikie katika kitu kingine, ili mziki tufike mbali mbali zaidi.
Okay, big time, big time. Wakati mnafanya muziki kulikuwa kuna kiki lakini sio kubwa za sasa hivi.
Kulikuwa hamna kabisa.
Hamna kabisa kiki. Kwani hizi kiki wadogo zenu ambao mmewachia game, unafikiri zinanyanyua kimziki au kama zinazingua kwenye mziki?
Kitu kimoja, zamani tulikuwa tunafanya mziki mzuri, biashara ya mziki ilikuwa ndogo. This time biashara ya mziki imekuwa kubwa, wanamziki wazuri wamekuwa wachache. Kwa hiyo watu wengi wanaingia katika mziki ili kufanya biashara ya mziki. Kwa hiyo ili mziki wake uonekane kama mziki wake ni bora, kwa hiyo ana vitu vingine anaviongeza. Kwa sababu mziki wake hauna ubora huo, kwa hiyo anaongeza vitu vingine ili awe bora. Kwa hiyo kwake yeye kila mtu ana timing yake. Mimi mtu True Love sina kiki, sina chochote. Lakini ndio system ambayo nimeipangia. Kuna mtu mwingine amepanga hivi. Lakini mziki na kiki ni vitu vingine viwili tofauti.
Akitokea shabiki anasema kwamba Tundamani amepotea, wewe unamjibu vipi?
Sawa, maoni yake. Simjibu kitu. Ambaye sawa.
Sawa, big time. Tumeona wasanii sasa hivi wakiandaa EP zao lakini album. Tunda vipi mshua? Album na EP.
Ya nitafanya ya system manager ataongelea hilo swala.
Tunaenda South Africa kuandaa album yetu.
Hapa hapa Bongo. Yes, kwa sababu kuna watu muziki, kuna washabiki wangu ambao muziki wamemiss. Kwa hiyo nitafanya hapa hapa. Hapa nitaenda mkoani tu, Mwanza, Shinyanga, Dodoma.
Hii tutegemee Tundamani siku moja naye atakuwa na chawa ambaye anamzungumzia.
Kivipi yani sijakuelewa?
Yaani utakuwa na chawa wako ambaye anakuzungumzia.
Chawa ni nini? Sielewi.
Chawa kama mtu ambaye anakuzungumzia na kwa upande wako, yani anazungumza kila jambo.
Kwa hiyo ukinizungumzia wewe chawa,
Ndio sela ya kisasa ambayo tunaweka siku hizi.
hamna, mimi anizungumzia mtu yoyote. Kwa hiyo sitaji mtu ambaye si chawa kunizungumzia, sitaki hilo swala.
Kuna baadhi ya watu wanakuweka kwamba Tundamani ni mshikaji mkubwa sana Alikiba na hana karibu na wasanii kama Harmonize na Diamond.
Yes.
Ni kweli mshua?
Mimi wote hao ni wadogo zangu. Mimi Alikiba ni ndugu yangu kabisa.
Lakini kama karibu kwa sana kwa Ali,
Alikiba ni mshikaji wangu ambaye tangu tuimbe muziki ni mshikaji wangu mpaka sasa hivi tunaimba muziki, mpaka tunahamia makazi ambayo yuko pamoja. Ni mshikaji wangu ambaye nje ya muziki ni mshikaji wangu ambaye tunadili na vitu vingine ambavyo nje ya muziki. Hawa watu wengine ni wadogo zangu tu ambao kwenye muziki wamekuja nimewakuta na wamenikuta na support katika muziki. Yes.
wana respect wanakupa kama ambayo unahitajika kupewa.
Kuja kusala kupewa heshima, kila mtu ana kipimo chake, ana ukubwa wake. Mimi ninapokupa wewe unavyonipa mimi heshima tofauti na huyu, tofauti na huyu. Kwa kila mtu ananipa heshima kwa ukubwa wake. Yes.
Okay, Tundamani utimu katika game ya Bongo Flava au sio? Kipindi chenu kwa hakuna utimu, kwa mna support muziki mzuri au sio? Sasa hivi kuna utimu katika game ya muziki wa Bongo Flava kwenye mitandao ya kijamii kama Instagram na nini na nini. Unafikiri utimu katika game ya Bongo Flava unaongeza game au unaua game ya Bongo Flava?
Ya utimu ndio unafanya mpaka sasa hivi watu wapo katika award kubwa, lakini hatuwazungumzii. Au wanaanza kupigiwa kampeni. Vitu hivyo ni kwa sababu ya utimu tu. Kwa kitu kikubwa ni kwamba tuwe watu wote ni timu muziki mzuri tu. Mashabiki wasigawe watu kutokana na hizo timu zao. Wao wanapenda muziki mzuri. Muziki mzuri anasupport mtu yoyote. Yeah.
Okay, Tundamani umepata nafasi kuuza sanaa, kazi za sanaa au sasa kwa wasanii kama muziki, filamu na documentary. Tutegemee kwa Tundamani kwamba tutashuhudia kazi zake katika platform ya SIK.
Yeah, tegemea lolote. Yeah.
Na imekaje kwa upande wako?
Atazungumzia manager.
Tunda Man, kuna nyimbo yako ya True Love, kuna inasemekana kwamba kuna sauti ambazo zimeingizwa za Mo Dewji.
Yeah. Yes.
Ina ukweli kiasi gani?
Kisha jibu la ubaro.
Tunashukuru time yako mshua.
Nashukuru.